Rien n'est plus grand que la parole de Dieu, rien n'est plus fort que la présence de Dieu dans nos vies chrétiennes. Je vous salue dans le nom précieux de Jésus-Christ, notre Seigneur. C'est moi, votre frère, le prophète Aston Adam Mbaya. Je vous promets que bientôt nous serons en direct sur Promova TV. Je conseille tout le chrétien, tous les chrétiens de la Tanzanie, en tout cas toutes vos préoccupations, toutes vos questions seront bientôt répondues.
Hakuna kilicho kikuu zaidi kama neno la Mungu. Hakuna kilicho na nguvu katika maisha ya Mkristo kama uwepo wa Mungu. Na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo.
Donc, je viens en personne pour répondre à toutes vos suggestions, à toutes vos préoccupations.
Ni mimi ndugu yenu Nabii Aston Adam Mbaya, na waahidi kwamba hivi karibuni tutakuwa pamoja kwenye Promova TV.
Que l'Éternel Dieu vous bénisse. Soutenez notre chaîne, suivez-nous en direct, posez vos questions et le Saint-Esprit sera au rendez-vous pour répondre à toutes vos questions.
Na nasalimu Wakristo wote wa Tanzania. Hakika maswali yenu, hoja zenu zote zitapata jibu hivi karibuni.
Nous savons que vous avez longtemps assez attendu, mais nous vous invitons de suivre massivement notre chaîne.
Ninakuja mimi binafsi ili kujibu maswali na hoja zenu zote.
Nous vous invitons de continuer de soutenir notre chaîne, car d'ici là, nous serons en direct.
Bwana Mungu awabariki. Tuunge mkono TV hii. Tutakuwa mbashara hivi karibuni.
Que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse tout le peuple de la Tanzanie, que Dieu bénisse votre gouvernement, que Dieu bénisse vos présidents, que Dieu bénisse toutes vos organisations et surtout nos frères chrétiens et saints, que l'Éternel Dieu vous bénisse.
Wote tutakuwa pamoja, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutajibu maswali na hoja zenu zote. Tunajua kwamba mlisubiri sana. Kwa hiyo basi tunawaalika kufuatilia vipindi katika TV hii.
À très, très, très bientôt. En tout cas, toutes vos préoccupations, toutes vos questions seront bientôt répondues.
Tunawasihi kuunga mkono TV hii na kufanya michango ili kwamba hivi karibuni tufike hapo.
Donc, je viens en personne pour répondre à toutes vos suggestions, à toutes vos préoccupations.
Mungu awabariki. Mungu abariki Watanzania wote, na zaidi Mungu abariki ndugu zetu wa Kristo na watakatifu.
Que l'Éternel Dieu vous bénisse. Soutenez notre chaîne, suivez-nous en direct, posez vos questions et le Saint-Esprit.
Bwana Mungu awabariki.
Nos frères chrétiens et saints, que l'Éternel Dieu vous bénisse.
Tuonane hivi punde.
À très, très, très bientôt.
Huyo ni mtumishi wa Mungu anaitwa Aston Adam Mbaya kutoka nchini Kongo. Na mimi ni mtumishi wa Mungu, jina langu ni Jacktan Msafiri kutoka nchini Tanzania. Na kile ambacho kinatuunganisha hapa kati yake na mimi ni ushuhuda. Huyo mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya kutoka Kongo ana ushuhuda mkubwa kweli kweli, ushuhuda ambao unaitwa vyumba 351 vya kuzimu. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa Promova TV wamekwisha ona huo ushuhuda, na tumefika mwisho katika msimu wa kwanza wa ushuhuda wake kwenye vyumba hivyo tulivyoviangazia. Lakini baada ya kufika mwisho nilikwambia kwamba tumefanikiwa kuzungumza naye na yeye yuko tayari kabisa kuweza kujibu maswali yote ambayo yamewatatiza wengi. Wengi wamebaki na maswali mengi wakijiuliza inakuwaje, mbona mbingu ni ngumu sana, maswali yamekuwa mengi, na tukaweza kumtafuta na yuko tayari kwa ajili ya kujibu maswali hayo kwenye kipindi cha live kabisa kupitia Promova TV. Kwa hiyo yuko tayari kuja Tanzania ama yuko tayari mimi Jacktan Msafiri niweze kumfata huko Kongo tuweze kusikia mengi kutoka kwake. Na kwa mantiki hiyo ni kwamba kuna gharama ambazo zinahitajika ili tuweze kulikamilisha suala hili, na nilieleza katika sehemu ya mwisho ya vyumba 351 vya kuzimu kwamba tunahitaji mchango wako, tunahitaji pesa, tuna uhitaji wa pesa zisizopungua milioni 6 na sehemu hivi kwa ajili ya kulifanikisha jambo hili kwa pesa za Kitanzania milioni 6, lakini kwa dola ni dola zisizopungua 3,000. Tunahitaji dola 3,000 kwa ajili ya kuwezesha hili swala ili tuweze kumpata Aston Adam Mbaya aje hapa Tanzania kwa ajili ya kutoa ushuhuda wake na kujibu maswali yetu, ama tuweze kumfuata nchini Kongo. Kwa hiyo hiyo ni pesa ambayo inahitajika, na nimekuja hapa kwa ajili ya kukukumbusha kuweza kutoa mchango wako. Tunahitaji mchango wako ili Aston Adam Mbaya aweze kujibu maswali yetu, tuweze kutoa hizi sintofahamu na maswali mengi. Kwa hiyo namba ya kutuma pesa yako ni namba ambayo unaiona hiyo hapo kwa M-Pesa, lakini pia kwa Airtel Money. Namba ni 0784 074 462 na namba nyingine ni 0766 29 43 35. Namba ya Airtel Money ni 0784 ambayo inaanza na 0784 074 462, hiyo ndio Airtel. Lakini kwa namba ya M-Pesa, Vodacom M-Pesa ni hiyo ya 0766 29 43 35. Hiyo ndo namba ya M-Pesa ambayo unaweza ukatuma mchango wako.
Kwa hiyo tunahitaji mchango wako tuweze kulikamilisha hili jambo mapema iwezekanavyo. Mtumishi wa Mungu amesema yuko tayari. Kwa hiyo hebu changia hapo ili tuweze kulikamilisha hili jambo, tuweze kumpata huyu mtumishi wa Mungu, tuweze kupata majibu ya maswali yetu. Kwa wewe ambaye haukusikia video ya mwisho, nilieleza kuhusiana na gharama hizi na bajeti hiyo kwamba kuna mahitaji. Ye mwenyewe hajui Kiswahili wala Kiingereza, anazungumza Kifaransa pamoja na Lingala. Kwa hiyo tunahitaji tuweze kumpata pamoja na mkalimani wake waje Tanzania ili waweze kujibu haya maswali kwa undani zaidi. Kwa kuna gharama hizo kwenda kurudi, maswala ya accommodation zote, gharama inaenda mpaka isiyopungua dola hizo 3,000. Na kwa wale ambao wako nje ya nchi mnahitaji kuchangia, sio kwa M-Pesa wala Airtel Money, mnataka kutumia Western Union, MoneyGram na njia nyinginezo, nitafute katika hizo nambari, nitakupatia maelekezo. Hizo namba pia zinapatikana kwenye WhatsApp. Ukinitafuta hapo nitakupatia maelekezo ya usahihi kabisa ili tuweze kupata mchango wako. Na kuanzia sasa tunaruhusu maswali. Endelea kutuma maswali yako uweze kueleza unahitaji hasa kwenye vile vyumba tulivyovisikia ajibu kuhusu nini. Tunaanza kuandika hayo maswali ili yaweze kuwa tayari, lakini pia kama nilivyoeleza kwamba tukifanikisha hili jambo tutakuwa live mubashara. Kwa hiyo pia tutaendelea kujibu maswali ya moja kwa moja. Tusipofikia lengo la hiyo pesa, itabidi mimi nimfuate mwenyewe, lakini pia tutakuwa na muda wa kuweza kujibu hayo maswali yote ambayo tumeweza kuyapata yatokanayo na huo ushuhuda wake. Kwa hiyo tushirikiane katika hilo. Peke yetu hatuwezi, ndio maana tunakuomba mchango wako. Gharama ni nyingi kweli kweli, gharama za kwenda kurudi, mkalimani wake, masuala ya live, vitu vingi. Tumejitahidi kwa uwezo wetu, lakini kuna sehemu tunashindwa. Ndio maana tumekuomba wewe mfuatiliaji ili uweze kushirikiana nasi kwa ajili ya kulifanikisha suala hili. Naamini itawezekana. Mungu yuko pamoja na sisi na jambo hili ni la kwake, amelianzisha yeye, atalimaliza yeye. Asante sana, na tunasubiri mchango wako, tunasubiri maswali yako, na nikumbushe pia kwamba michango hii tunayoizungumzia ni ya hiari kabisa, sio ya lazima. Uwe na amani kabisa, michango hii ni hiari kwa wale ambao wako tayari tu kuchangia. Kwa wewe ambaye haujawa tayari, endelea kufuatilia tu kupitia Promova TV hapa, kwa kuangalia hapo pia, kwa kusambaza kwa watu wengine pia. Huo ni mchango wako mkubwa sana na tunashukuru kwa mchango wako. Lakini kwa wale ambao wako tayari kwa hili jambo, tunawakaribisha kwa ajili ya kuchangia. Kwa hiyo tunasubiri mchango wako, na asante kwa wale ambao tayari wameanza kuchangia. Tumeshapata baadhi ya michango, tumeshapata baadhi ya ushauri mbalimbali ambao tumeamini hili jambo litawezekana. Tunasubiri mchango wako na ubarikiwe sana kwa kufuatilia. Uwe na siku njema. Kwa heri.